Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Once again, ladies and gentlemen, I'm back again on air. Majina yangu mimi naitwa PresenterDax. Bana, wiki kadhaa nyuma hapa producer S2kizzy all the way kutokea kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania alizua mjadala mzito kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya producer huyo kujiita kwamba yeye ndo greatest of all time kwa upande wa producer kwa sasa hapa Afrika ya Mashariki. Hii ni mada ambayo ilizua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya watu wakitoka front na kumpinga S2kizzy ya kwamba hadeserve kuwa producer namba moja kwa sababu wapo maproducer wakubwa ambao walishafanya makubwa kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava, so S2kizzy ni mtoto mdogo. Lakini kwa upande wa S2kizzy aliendelea kusimamia msimamo wake wa kujiita kwamba yeye ndio producer namba moja kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava kwa sasa hapa nchini Tanzania. Na S2kizzy alitoka front na kuweka wazi ya kwamba yeyote ambaye anahisi hichi ambacho yeye anazungumza si kitu cha kweli ama anajinadi, basi yeye atoke na kuorodhesha ngoma zake ambazo ametengeneza tangu mwaka jana na mwaka huu wa 2024, ngoma hizo ziwe zina namba kama ilivyo ngoma ambazo zimetengenezwa kwenye mikono yake. S2kizzy aliorodhesha ngoma zote ambazo zimetengenezwa kwenye mikono yake tangu mwaka jana 2023 mpaka mwaka huu wa 2024, ngoma zaidi ya 50. Hizo ni ngoma ambazo zimetengenezwa kwenye mikono ya producer S2kizzy. Na S2kizzy akasema sasa, kama wewe unabisha ushindane kwa fact, na wewe orodhesha ngoma zako ambazo umezitengeneza kutoka kwenye mikono yako ambazo zina namba the same na ngoma hizi ambazo mimi nimeorodhesha kupitia akaunti yangu ya Instagram. Producer Lizer Classic kutokea kwenye record label ya WCB yeye alikuja akaorodhesha listi ya maproducer 10 wakali barani Afrika. Katika hiyo listi S2kizzy hakuwepo. Alikuwepo producer Lizer kutokea pale Usafini, lakini pia alikuwa ni producer Nali. Hao ndio maproducer ambao walitokea katika hiyo listi ya maproducer 10 wakali barani Afrika. Lakini pia producer Lizer kutokea Usafini akiwa pale Bongo FM alifunguka na kuweka wazi ya kwamba S2kizzy asijitape ama asijinadi wala asivimbe kwa sababu yeye ni beatmaker, so producer ale kamili, kwa sababu kwa upande wake yeye ni producer ambaye anakianzisha kitu mpaka anakimaliza. Lakini kwa upande wa S2kizzy, yani producer ambaye anaweza akatengeneza beat, lakini upande wa kufanya mix na mastering hawezi kufanya kama ilivyo yeye. Kwa hiyo hadeserve kuwa producer mkali, but ni beatmaker. Alikuwa ni maneno ya producer Lizer kutokea pale WCB. Lakini pia huo mjadala mtu mzima Harmonize ameendelea kusisitiza akipiga story kupitia Cloudsfm. Harmonize amesisitiza kwamba lazima watu wampe maua yake producer S2kizzy bado akiwa hai. Kwa upande wake yeye anaona ya kwamba kwa sasa S2kizzy ndio producer mkali kuliko producer yoyote kwenye game, kwa sababu ngoma zote kubwa ambazo zinatoka zimetoka kwenye mikono ya producer S2kizzy, so ana deserve kuwa producer bora for this time kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava. Mimi sio mwongeaji sana, msikilize mwenyewe hapa msanii Harmonize akifunguka kuhusu issue hiyo.
Hivi na wewe ulimind Baddest kama alivyomindiwa na Chui baada ya kutoa Sensema version yake?
Hapana, kwa kweli.
Hiyo
Hapana. Na mimi ni mtu ambaye nilikuwa niko kati kati kwa sababu nilijua tu kwamba ni misunderstanding, kuna miscommunication. Kwa nilikuwa najaribu tu ku advise kwa upande wangu, kwa sababu mimi nimehusika kwenye huo wimbo, kuongea na Ray kwamba okay, haikai vizuri, angalia jinsi ya kuzungumza naye, lakini pia hata S2kizzy pia nilikuwa advice kwamba ikae vizuri, itakuharibia professional, kwa sababu tuseme tu kweli, S2kizzy anafanya vizuri kuliko producer yoyote Tanzania kwa sasa hivi.
Ni kweli.
Okay.
That's fact. Kwa sababu chenye ukweli kisemwe tu, we have a producers na kuna producers wengi ambao wanafanya vizuri, lakini S2kizzy anafanya zaidi. Ukiangalia most of the songs ambazo zimetoka mwaka huu nyingi amezifanya yeye, so yuko kwenye nafasi hiyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa najaribu tu kumwambia kwamba haikai vizuri, mtu anaweza akaona kwamba unaweza ukafanya project na S2kizzy alafu akampa mtu mwingine pia. Umeona, kwa angalia jinsi ya kuihandle vizuri, ikae vizuri, ikae kikubwa, kwa sababu project ni kubwa, wimbo watu wanaopenda. Ndo kwanza leo for the first time Ibra ameweza kupindua meza akawa yeye pa namba 1, wimbo ukashuka baada ya mwezi mmoja.
Oh.
Wow. Shout out to Ibra, man.
Kwa hiyo it's a big project. Kwa hiyo sikuwa sijamind chochote. At the end of the day ni muziki tu. Sisema it's just one of our hits. Zitakuja nyingi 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 nyingi.
Madude yako mengi.
E bana, kama ulivyomsikiliza huyu alikuwa ni mtu mzima Konde Boy, bosi na mkurugenzi kutoka kwenye record label ya Konde Music Worldwide. Maoni yako ni yapi? Dondosha comment yako hapa chini katika uwanja wa comment section. Kama nilivyokuambia before, mimi naitwa PresenterDax. Usisahau kunifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii. E bana, bye bye, till the next time.